Yes. Philosophers Television again and again and again. Always tutakuanga tu. Si mimi nitakuwa hivi peke yangu, lakini si niliwaambia mimi am the blueprint. Sisi wote sina blueprint, lakini lazima mtu ule konk aanzishe. Au nataka place wameivia konk. Mimi nimeivia ni kitu inaitwa General Works. General Works. National Climate Change Action Plan. Climate and Development Knowledge Network. Ilikuwa among the ambition of 2030. Lakini bado kuna shida na security, kuna shida na health, kuna shida na army, kuna shida na food insecurity, kuna shida na marketing, kuna shida na infrastructure, kuna shida na education, na bado kuna prison schools, primary, secondary, tertiary system kwa watu wa prisons. Hasa wanafundisha tu mambo na maskill fulani fulani za kambi tu, whereby we can earn so much kama prisons sana. Yani tertiary master skills and knowledge wafundishwe bana, na ili kwa ile design mass job to prisoners bana. Essence kama hizo whereby lazima vitu zingine zikue a sustainable society bana. Society lazima ikuwe sustainable bana. Society lazima ikuwe sustainable. Take for instance a street child amedoze. Si kama si kunanyesha. Street child amedoze nje. Ile design amedoze nje amejifunika makaratasi. Kwa sababu kuna siege imefanyika hapo hivyo around. Mtu anasema aje, ni wale waliniibia. Sio kwa sababu hawezi mshika, wanaenda wanararua hizo makaratasi zake amejifunika nazo, hiyo shelter yake. So mtu inabidi amenyeshewa. How do you feel? Mimi nimevaa sweater kwa sababu niko kwa shelter. Huyu mtu amedozi nje. Si ndio? Tena si kudozi nje, kudozi open. Na si kudozi open, amenyeshewa. Na ni usiku. Hakuna jua. Yenye ataota. Wewe jiulize mtu atatemeka je hadi asubuhi. So how much heat atapoteza? Na maisha akipoteza heat nyingi inamaanisha so much energy will be lost. Nakumbuka adishi. Do you think about those people? Unakumweka in consideration? Ama ukisha demo umeshashiba. So how can you be? Sisi lazima mtu kwa pale umweke kitu fulani atag kwa sababu alikuwa pale kwa sababu ilijulikana wewe uko na hiyo wivu, uko na pride. Kwa sababu umeshapata, unaona mwingine hawezi pata. Lakini wewe jua tu kuna yule mtu atakam ataokolea. Kitu kingine tunafaa kuterminate, kutoa ni urban sprawl. Hiyo wasi wanajazana mjini sana. Mimi nitakuwa I will just become more than an environment activist bana. Mimi am vegan. Maji ikikuwa sewage, nicho probability ya plant kunywa hiyo maji itakuwa so much high. So ni kama na intake sewage. River ilikuwa safi kwa sababu sasa kuna kampuni hapo kando yake big tu wa plant factory inapeleka influent yake kwa Roe. Afu inataka watu wapige voluntary watu watoe hiyo Roe. Ala. Una drink afu unataka nikuje nikupunguze haga. How come? How come? Unataka sasa mtu mwingine tu ajitolee tu nje akuje apunguze mess yako. Ati voluntary. Yes, mama na voluntary zitafanya, lakini wale watu wanafaa ndio mtu kuwa responsible. Responsibility inaanza na mtu mwenyewe mwenyewe mwenyewe. Mimi am vegan. Ama mtaka nianze kula watu. The plant inatupatia life. Not the food alone, but oxygen alone. So the moment mtatapana environment sisi tu, ni sisi tutaumia tu bado sisi tu. Urban sprawl inafaa kutolewa, tunafaa kuterminate bana. Lakini au itakuwa terminated aje na wale wa madonga, wale ma investor wanakuja tu kwa ban moja sana. There are so much counties in Kenya. There are so much spaces in Kenya. Mbona mfocus na place moja? Mfocus na shimo moja, hiyo shimo itapanuka iishe. Tafuteni mashimo zingine. Industrialization bana. Industrialization. Na ikaleta population. Hii sijakataa. Tena kitu kingine tena ni wildlife. Wildlife. Na wildlife si tu wanyama peke yake.
Na pia hizo ma plants zenye ziko kwa world. Mimi niko so much in green plant rather than the animal. As long as hizo plants ziko sawa, the animal will just become very smooth bana. Food chain itakuwa smooth. But at the end, the introduction of the sunlight. Sunlight hatuna shida nayo. But the shida inakuja hapo kwa producer. Watu wako wengi, but the producer wako kidogo. Will they be according for the food that they intended to be? Unapata sasa hapo watu wengine wanakula manyama. So nyama itakuwaje so much value kama hiyo nyama yenyewe haiwezi kula nyasi? Take example of a cow. Cow lazima ikule tu kwa producer, lazima tu. Pende usipende. Sasa pia wewe unakula producer indirectly. Unategemea hiyo ng'ombe, lakini ng'ombe inategemea hiyo nyasi. So ukicorrupt environment, wewe mwenyewe unaicorrupt, unaichafua. Sasa hadi imejichafua. Sasa imejichafua. Si kama sisi tulijichafua. Sasa hivi tuliona sisi ni wachafu sana, ikabidi tunataka kuchafua this open system. Ecosystem, just an open system bana. Iko na inflow na iko na outflow. Na outflow yake maybe ni kwa through decomposition. Amshijiuliza maggots zinatokanga wapi ma maggots? Maggots zinakuwa kwa kila mtu. Na zikishamaliza hiyo chakula zinaendanga wapi? Zinakuwa consciousness bana. Na consciousness yako sasa inaingia into soil. So unapata consciousness ya mtu inaweza incarnate through soil. Na hiyo soil inamaanisha possibility yake ikiwa moist itaingia into plant, na hiyo plant itaingia into animal, na hiyo into animal utaikula kama ni mlaji nyama. Environmental clean out. Hii si ya watu ati voluntary. No, no, no. Wajibu ni ya kila mtu. As long as you require oxygen, you require plants. As long as you require oxygen, you require plants. Nothing else. Environment must be clean no matter what. Hiyo mambo ya kubembelezwa, mtabembelezwa, yes, mtabembelezwa, lakini after time huko hivyo wase huko hivi nje wataanza kuwa strict. Kama sisi tunachikisia watu wanasema climate change, climate change, climate change. On the climate change, wasa kama ile design ya softness do the number, lakini itafika pahali wasa watabembelezwa. We, panda mti. Sasa inakuwa funny ukipanda mti unalipwa. Hii ni ile design ya kupush someone apande mti, na hii ni ukweli, iko sawa. Energy, health, agriculture. Hizi vitu zitakamaje zikam ku fruit up when natural climate action plan. Between ecology na evolution, which one explain the system so much well? Kwa sababu mimi evolution ya ma insect, evolution ya ma plants, evolution ya ma mammals, evolution ya ma fish, those things that were not created, evolution ya light, evolution ya dark light, evolution ya water. So, mjaribu ku explain ndio tuone vile iko. Msema hiyo oxygen ilitoka wapi? Nini ilifanya hiyo hii maji ikashikana? Nini ilifanya hiyo maji ikashikana? Force gani? Ndio kama hizo sometimes tunasema hadi hakuna gravity. Kwa sababu the same speed yenye msee anadunda kutoka kwa ghorofa the high top hadi chini ni kama ule the same person ako kwa space. Ni vile tu mtu wa space ameshikiliwa na certain object imemshikilia. Lakini sasa wewe hujashikiliwa, unadunda tu to the endless. Ni until uta reach the land uta stop. Sasa imagine kwa space hakuna land. So mtu anaendanga wapi? Anaenda na kuenda. This is the one sometimes hakuna gravity. Hiyo mambo mnasema ati gravity is the center of earth, hakuna mambo kama hiyo. Evolution mi nakuwa nime break out bana. Ecology. Hata sijui ecology ni mambo na ecosystem maybe. Support and movement, support and movement, classification, growth, response, genetics, classifications, cell physiology. Ai, this world. The coming together of non-energy and vibration making one deity, the supreme being. Is it really the dark and void system? Tuko kwa system gani? Tuko kwa system gani? This is the reason kwaenda kwa Na kwa so much harsh in environment. Nature exists for all the earth species, not just for us, and we are not in charge of the rest of nature. So while mbona pollute, mbona utake msee afanye voluntary? There is always more, and it is not all for us. Some forms of economical growth are beneficiary and some are harmful, and our goal should be to design economic and political systems that encourage earth-sustaining forms of growth and discourage or prohibit earth-degrading forms. Our success depends on learning to cooperate with one another and with the rest of nature instead of trying to dominate and manage Earth life support system primarily for own use. How can you control ecosystem when you cannot control the sun? How can you control an ecosystem when you yourself cannot control how you sleep and how you wake up? How can you control it when you yourself cannot control even your subconscious mind? How can you control yourself when you yourself cannot acknowledge the possibility of making you an unconscious conscious? Why three states? Leo nacho tuna maswali. Leo tunacho tuna maswali. What are the major revolutions which have taken place in human interaction with the natural environment? Two, what are some of the benefits and consequences of each revolution? Like take for instance, kuna ile fulani, ile feeling msee kama sikukua, the feeling of wase walipass 99, 1999 to 2000. Kuna ile feeling fulani they are entering to a new century. Walifeel sana. Unapata mtu ametoka 1900, ama unapata mtu alitoka 19, 1899 akaingia 1900 akaishi until 2001. Mtu amepass through 3 times, ya 18, ya 19 na ya 20. How do you feel? How did world view change as human interaction with the environment changed? What changes in worldview are now taking place with regard to human interaction with the natural environment? And what role does environment science play in this process? What is meant by the concept of sustainability, and how does this goal differ from previous goals under industrialization? What do these changes mean for the development of Kenya? Mimi niko Daro, by September nafaa kurudi shule. Lakini sasa nasoma environment science, ama information science, ama sociology, ama mythology, ama philosophy. Mimi nasoma software engineering tu, mechatronics ndio nimetarget, lakini my higher target ni astrophysics. Hizi ngine tu ni shallow shallow, hizi ni tu about how humans interact hivyo hivyo. Lakini so much mimi kwa human society and the environment itself. Ndio nijue knowledge gani itakam in between itani guide to the thing and inani wait. Life is just like this. Philosopher's Television na kwa accredited. Sasa tuko tu hivi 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 ndio mnatuona. Lakini leo tutakuwa tuona hatutakuwa tu hivi hivi. Ukiangalia tu tarehe, si ile siku nitapost ndio itakuwa. Leo ni siku 7/7/2023, 7/7/2023. Sijui ni siku ya Mungu. Leo tu maliza tu siku 7 moja ikuwe 777. Always be with us, Philosopher's Salvation. Sasa niko solo, sasa ninachora blueprint tu. Pole pole tu, pole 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 tu. The moment utaona nimeanza kushika my interview, whereby mimi sio nashikanga ma interview, mimi sijui ku interview msee. Kuna yule mtu ameivia tu interview kwa sababu alisomea mambo na ujiona, uta to guide vizuri na vizuri na vizuri. Na our conscience itatu lead to the way that it is intended to be with us. Kimoja.